Neno lako si hadithi za zamani. Neno lako liko hai kwa sababu na wewe upo hai. Likisemwa kwa imani linaleta mabadiliko ndani ya nafsi, akili, mawazo. Linafanya yale yasiyowezekana.
Yes.
Kwa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kwa neno.
Jesus.
Uliposema vilitokea.
Hallelujah.
Na hata sasa Bwana umeweka uwezo huo katika vinywa vyetu. Kama ulivyomwambia Musa, utakapokwenda kwa Farao wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Maana yake Bwana ulipotuita ukatupa jina lako, umetupa uwezo wa uungu ndani yetu wa kupigana na falme za kuzimu, nguvu za giza, magonjwa na mauti, na kusababisha uweza wako udhihirike katika kupona, kufunguliwa na kuwekwa huru.
Yes, Lord. Katika jina. Yes, Lord.
Napolisema neno lako Bwana, miminie mafuta ya Roho Mtakatifu wako, niliseme katika hekima yako na maarifa yako.
Hallelujah. Yes, Lord.
Kila neno likuzalie matunda, kila neno liwe na pumzi yako wewe, ili lilete mabadiliko kwa kila ambaye amekuja katika kusanyiko.
Hallelujah, Bwana. Yes. Hallelujah, Bwana.
Heshima tunarudisha enzini kwako na utukufu na adhama mbinguni kwako zisikike tukuzo za mioyo yetu, maana unaweza yote Bwana.
Hallelujah.
Asante kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu pamoja nasi na malaika wa kutusaidia na damu ya agano jipya pamoja nasi na lile jina la agano jipya katika jina la Yesu.
Jesus, hallelujah.
Sisi wote tuseme amen.
Amen.
Naomba utukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema wataijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa njia ya kusikia tunafunguliwa. Biblia inasema, maana mimi nalitazama neno langu ili nilitimize. Na mara nyingi sana sijui kama watu wengi tunafahamu inamaanisha nini au Mungu anamaanisha nini anaposema analitazama neno lake alitimize. Analitazama neno lake likiwa wapi? Watu wengi wanafikiri Mungu analitazama neno lake likiwa kwenye Biblia. Si sahihi. Moyoni mwangu nimeliweka neno. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu ukalihifadhi, kuna wakati Mungu analitazama neno lake ndani ya moyo wako ili atimize kile alichokuahidi. Analitazama neno lake ili alitimize likiwa wapi? Ndani ya mioyo ya wale ambao wamelihifadhi na kuliamini. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu, tayari unacho kianzio cha kukusaidia ili Mungu anapotazama alione neno lake ndani yako. Na wakati unamuita ukilitumia neno, na lile neno linakusaidia kuwa huru. Na Mungu nafahamu aliweka nafasi ya kutosha ndani ya moyo ya kuhifadhi neno lake. Mara nyingi sana kwenye mioyo yetu tumeweka mambo mengi, tukasahau kuweka neno la Mungu la kutosha. Kwa tunapopata nafasi ya kutafakari neno la Mungu, na kwa siku hizi tumekuwa tukiangalia juu ya jina, lakini jina kiagano, nguvu iliyoko katika jina linapotumiwa na yule anayelitumia akijua analitumia lile jina kiagano. Mara nyingi tunalitumia jina la Yesu na tunasema mbona kama vile alileti matokeo. Sio kwamba shida ni jina la Yesu, ni sisi tunaolitumia hatujui limebeba nini. Jina la Yesu limebeba agano, limebeba ahadi, limebeba urithi, limebeba nguvu. Yote haya nimeyaongea ili ujue tunapojifunza leo tena kwa habari ya jina, hasa jina hili la Yesu, na tutakapolitumia jina la Yesu kwa ajili ya kuomba juu ya yale yaliyotushika, basi tuwe na uhakika kuna kitu kitatokea. Shetani atishi tu na watu wanaomba, anatishwa na watu wanaoomba kwa imani na wanaojua wanaomba kwa jinsi gani. Kitabu kile cha Yohana mlango wa 17, tutaanzia hapo leo. Kitabu cha Yohana mlango wa 17. Niliwadokeza jambo kidogo hapo, lakini tutaanzia hapo leo. Tutasogea mbele.
Na nitakapokuwa naongea habari ya jina, bado naongea mambo yale 13. Nitakapokuwa naongea habari ya jina, nitakuwa naongea mambo yale 13. Nisome Injili ya Yohana mlango wa 17 kuanzia mstari wa 11 katika jina la Yesu. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ila andiko litimie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya tumeanza kuyatazama jana, na Yesu anaomba akisema, Baba, walinde kwa lile jina. Yesu anarudi mbinguni, anatuachia jina na anamwambia Mungu, walinde hawa kwa lile jina ulilonipa. Ni kama Yesu anataka kusema hili jina halikuwa langu kimsingi, nimelirithi kwako Baba, na siku zote nimekaa nao, wamekuwa salama, maana wamekuwa wakilindwa na hili jina. Na mimi ninapoondoka ninarudi kwako, ninawaachia hili jina ili hili jina liwalinde. Maana yake anataka kusema ndani ya hili jina kuna maisha, ndani ya hili jina kuna uzima, ndani ya hili jina kuna uponyaji, ndani ya hili jina kuna nguvu kama nilivyosema, ndani ya hili jina kuna utambulisho. Na jana nilisema nikasema, hili jina la Yesu likitajwa, kuzimu wanalijua, shetani analijua. Sisi tuliopewa jina ndio tuna changamoto, tuna mashaka nalo. Na mashaka tunayo kwa sababu hatujajifunza kwa kina juu ya jina maana yake ni nini. Leo tutafanya maombi, na tutakuwa tunafanya maombi tukitazama mambo yale 13 tuliyoyaongea. Tutakuwa tunagusa moja baada ya jingine na kuomba pamoja, hasa tukilenga jina na jina kiagano. Jana nimekwambia, na Yesu anapoongea kwa habari ya Baba uwalinde kwa hili jina, alikuwa analitoa hili jina kiagano. Na jana nilikwambia agano ni mkataba. It's a contract. Ni maelewano kati ya Mungu na yule anayeingia agano na Mungu na kizazi kinachofuata baada yake. Kwa hiyo Yesu ni kama anamwambia Baba, ninakuomba, ninaweka agano na wewe kwamba hawa watu ninapoondoka walinde. Lile jina ulilonipa nikawalinda nalo, ninaondoka na mimi ninawaachia. Ninapowaachia ili jina ninaweka agano mimi na wewe. Na ili agano si mimi na wewe tu, ni mimi na wewe pamoja na hao watakaoniamini. Sasa jina la Yesu, ukisoma kitabu kile cha Mathayo, turudi tena kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 12. Kitabu cha Mathayo mtakatifu mlango wa 12. Nimeshaongea na wewe kwa habari ya jina, na ningetamani ninapoongea habari ya jina usiende moja kwa moja kwenye lile jina lako, labda Carolina au Upendo. Angalia jina ulilorithi kwanza. Kwa tunaposhughulika na jina, hatushughuliki na jina kama neno, tunashughulika na jina kama utambulisho. Kwa hiyo unaposema mimi natoka kwenye mji wa kwa fulani, wewe unasema jina la baba, lakini unaposema jina la baba, wale wanaokusikiliza hawaweki tena akili kwenye jina la baba yako, wanaweka akili kwenye utambulisho wenu. Kwa Kwamba ni watu wa tabia fulani. Kwa hiyo kuna majina tumerithi sisi hatujui, lakini ukifuatilia msingi wake ni majina yaliyokuwa na maagano. Ndio maana Mungu anapotaka kumbariki Ibrahim, anapotaka kumbadilishia Ibrahim utambulisho, tuliangalia jana, anambadilishia kwanza jina litakaloendana na kile ambacho anatakiwa kupewa. Lakini asili iliyoko ndani yake, asili ya kiagano, madhaifu, shida, changamoto zilizoko kwenye hilo jina ndizo ambazo zinakutambulisha, ndizo ambazo zinatambulisha jina lako. Ndio maana jana nilikwambia wakati Yesu anaanza kufanya huduma kule Galilaya, walikataa kumsikiliza. Wakasema, mtoto seremala huyu, mama yake tunamjua Mariamu, hatumsikilizi sisi. Wao walikuwa wamebeba tabia, madhaifu, asili ya familia ya Yusufu. Wakasema kama baba yake ni huyu dhaifu namna hii, mtoto atatuambia nini? Nasema mchungaji, unatuambia nini? Kuna vitu vimebebwa umevibeba kwenye familia yenu vinavyokufanya uwe hivyo ulivyo na vinavyokufanya utambulike hivyo kwenye jamii. Kwa hiyo unapoenda kuomba juu ya familia yenu na jina la ukoo wenu, usiombe juu ya hilo jina Kimaro. Angalia vitu madhaifu yaliyoko kwenye hilo jina yanayokufanya kwenye jamii utambulike katika mapungufu na madhaifu ulionayo. Bwana asifiwe. Narudia tena, tunapokuwa tunaongea kwa habari ya jina na kushughulikia mambo ya jina, hatutaangalia hilo jina kama jina, tutaangalia yale yanayotufanya tutambulike. Utambulisho, nilisema jina ni utambulisho, lakini tutaangalia vitu tunavyovirithi. Kwa tunapoomba juu ya jina, wewe mwenyewe utapangua. Kwa hiyo mara nyingi siku hizi nikiomba, najua madhaifu ya upande wa baba, napigana na upande wa baba, maana najua kuna upande ambao kidogo uko salama. Jina la Bwana libarikiwe. Mlishai kusikia mahali kuna familia ambazo hawavuki miaka 50 au miaka 60 au hawaolewi? Kwa hiyo utagundua sasa, ili mtu atoke kimaisha ni lazima ashughulike na ule udhaifu ulioko kwenye mji wetu ili atoke. Utasoma sawa, utafanya kazi nzuri sawa, lakini kuna standard fulani ya uchumi usogei mpaka ushughulike na hilo jambo. Utakubaliana na mimi na wewe kwenye familia yako kuna kitu unapigana nacho, ukikiangalia kiko kwa ndugu zako kinakupiga na wewe. Sasa shida sio hilo jina tu, shida ni huo utambulisho ulioko kwenye hilo jina la kwenu. Haleluya, haleluya. Tunalo jina la Yesu, jina lenye nguvu la kutuvusha, kutusaidia na kuendelea mbele. Ndio maana Yesu anasema Baba uwalinde kwa lile jina. Kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 20. Mstari wa 20.
Mwanzi uliopondeka hautauvunja, wala utambi utokao moshi hautauzima, hata ailetapo hukumu ikashinda.
Mwanzi
Na jina lake mataifa 21. Na jina lake mataifa watalitumainia.
Na jina lake mataifa watalitumainia. Usisahau jina mamlaka, jina utambulisho, jina nguvu, jina historia. Yesu anataka kusema ili jina ninalowaachia ni jina lenye historia ya kutokushindwa. Naomba nirudie. Ili jina ninalowaachia ni jina lenye historia ya kutokushindwa. Nilikwambia jina limebeba historia. Yesu anaposema uwalinde kwa ili jina au ili jina mataifa watalitumainia, maana yake ili jina lina agano katika damu ya Yesu, agano jipya, agano la kufungua watu, agano la kuweka watu huru, agano la kuvusha watu, agano lenye uwezo wa kuvusha watu kutoka mahali walipo na kuwapeleka ng'ambo nyingine yenye furaha na matumaini. Maana yake Yesu anataka kusema anaposema uwalinde kwa lile jina, maana yake ile jina ninalowaachia limebeba mamlaka, limebeba historia ya kutokushindwa, limebeba nguvu, limebeba uwezo. Na Hili jina Yesu maana yake nini Kiebrania? Hoshea, Mungu Mwokozi. Mungu Mwokozi. Maana yake lile jina lenye asili ya kuokoa ndilo jina linaloachia. Jana tulitazama juu ya Niko ambaye niko, na tukasema ni jina ambalo linamaanisha Mungu anapatikana pale ambapo tunamhitaji. Anaweza wa kutengeneza njia pasipo na njia. Kwa anaposema ninawaachia jina la Yesu, maana yake ninawaachia jina linalookoa, jina ambalo lilishawahi kutumika likavusha wengi. Ni shauku ya moyo wangu Mungu ajifunue kwako kwa kiwango kingine, kwa jinsi ambavyo hujapata kuona tena. Shauku ya moyo wangu Mungu akuletee kicheko na furaha na matumaini, akuondolee kilio na masononeko. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumejifunza na tunaendelea kukaza tena. Siongelei habari ya utambulisho jina kama jina. Naongelea habari ya jina kiagano, jina lililotolewa. Na jana nilikwambia ndani ya agano kuna urithi, ndani ya agano kuna ahadi. Na ili jina lilipotolewa damu ilimwagika. Ukienda kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, fungulia Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 9. Leo natamani tuombe.
Neno la Mungu linasema, nao wakaimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Nataka tuangalie lile neno pale, kwa maana ulichinjwa. Mara nyingi sana tu, sijui kama watu tunapenda kujifunza kwa kina kiasi hicho nachowaza mimi. Ukiangalia ile neno hapo ulichinjwa, lina maana kubwa sana zaidi ya tunavyolitamka. Kuchinja ni lugha ya kisadaka. Kwa hiyo Biblia inaposema alichinjwa, maana yake kuna sadaka alitoa ili sisi tuwe na uwezo na uhuru wa kulitumia jina la Yesu kiagano. Kwa Biblia inasema alichinjwa akanunua watu. Alipochinjwa alimnunua Emmanuel, alikununua na wewe kiagano. Alitoa sadaka kiagano. Alitoa sadaka kiagano ili akununue na wewe. Ndio maana hata jina ulilonalo ukichunguza asili walichinja. Kwa hiyo alichinjwa tukanunuliwa watu wa kila kabila na kila jamaa. Sasa unaweza kuelewa sasa unapokwenda kulitumia jina la Yesu, au kuanzia leo utakapokuwa unalitumia jina la Yesu, utajua umepewa hilo jina, hilo jina umepewa kiagano, limelipiwa kwa damu ya thamani ukapewa. Biblia inasema alichinjwa, maana yake ni lugha ya sadaka, ni lugha ya kiagano. Kuchinja ni agano, kuchinja ni sadaka. Kwa jina la Yesu tunalo kiutaratibu, tunalo kisheria, tumepewa tulitumie, limekwisha kulipiwa gharama. Kwa hiyo unapokwenda msalabani, nenda kama unaenda kwenye buffet, chukua kila unachotaka, kimelipiwa. Kila unachotaka kimelipiwa. Ndio maana Biblia inasema alichinjwa, maana yake alilipia. Alilipia watu gani? Kila jamaa, kila kabila, kila lugha. Kwa hiyo alilipa kwa watu kwa Urasa, alilipa kwa watu kwa Swai, alilipa kwa watu wa kina Kimaro. Kwa hiyo tunateseka kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kama kuna vitu vinatutesa vya kifamilia, Yesu anasema kwenye msalaba niligharamia vyote. Njoo kwa ujasiri, sema kwenye familia yako kuna shida gani, ili jina nililowaachia linaweza kushughulika na mambo yote. Kwa nini? Limebeba mamlaka ya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina ambalo limegharamiwa, limelipiwa. Alikufa mwanaume, alichinjwa msalabani, akasema Baba, lile jina walinde nalo. Sikia nikwambie, kuna magonjwa yenye majina mengi sana.
Ila hakuna ugonjwa wenye jina unaozidi jina la Yesu. Kuna mmoja aliniambia, ninaenda kwa daktari wangu, niombee, naenda kwa daktari wangu. Najua duniani kuna madaktari wenye ufahamu mkubwa kuhusu mwili wa mwanadamu, lakini hakuna mwenye jina zaidi ya jina la Yesu. Kuna madawa mazuri yenye majina mazuri, ila hakuna dawa nzuri kama jina la Yesu. Kwa nini? Hilo jina asili yake ni uzima, asili yake ni uponyaji, historia yake ni kufungua watu, utambulisho wake limetestiwa, limejaribiwa vya kutosha, linaweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanapata utambulisho mpya juu ya jina la Yesu? Kwa sababu hatuna kingine tulichoachiwa chenye nguvu zaidi ya hiyo damu, Roho Mtakatifu na hilo jina la Yesu. Hatuna, hatuna. Biblia inasema hatuna jina lingine mbinguni wala duniani litupasalo kuokolewa, ni hilo jina. Ni hilo jina. Hakuna. Mchungaji Swai inaweza kuwa na anointing fulani ya kufanya kitu fulani, lakini nataka niwaambie anointing ya mchungaji haizidi jina la Yesu. Wapo watumishi wengi wenye majina makubwa, hakuna mtumishi mwenye jina kubwa zaidi ya jina la Yesu. Ni heri Wakristo wakajua lipo jina lenye nguvu kuliko jina la watumishi wote duniani, jina la Yesu. Likitajwa kwa watu wanaolijua na uwezo wake, wachawi na mapepo yanakimbia. Shida kidogo.
13:8. Ufunuo wa Yohana mlango wa 13 mstari ule wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aha. Asante sana. Unaona, alichinjwa ili sisi tupewe majina, majina yetu yaandikwe mbinguni. Kwa tunapoomba tukitumia jina la Yesu, tayari tunao utambulisho mbinguni kwa kuchinjwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16.
Waebrania mlango wa 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukikaribia hicho kiti kwa ujasiri. Ujasiri gani? Ya kwamba tunalo jina tulilorithiwa ambalo linaweza kututetea na kututambulisha. Juzi nilikwambia unapoenda mahali ukiwa na uhitaji, jina lako lilobeba linaweza likakusaidia kufanikiwa, au jina ulilobeba linaweza likakusababisha usifanikiwe. Unapoenda kuomba leo, uwe na uhakika tayari jina lako lina utambulisho mbinguni. Ndio maana nasema mnapoomba nendeni kwa ujasiri. Ujasiri gani? Sio ujasiri kwa ajili ya matendo yako, sio ujasiri kwa jinsi ulivyo. Ujasiri ulionao ni kutokana na jina ulilorithi. Ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye historia ya kutokushindwa, ni jina lililopigana na waganga na wachawi wa Farao kule Misri likashinda. Ni jina ambalo liliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu wakavuka ng'ambo ya pili. Walipokutana na shida ya chakula, hilo jina likaleta chakula. Walipokutana na shida ya maji, hilo jina likapiga mwamba, maji yakatokea kwenye mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Ujasiri tunaoenda kuutumia kwenda kuomba ni kwamba tunalo jina, tumerithishwa jina. Maana yake tumepewa utambulisho, tumetambulishwa mbinguni kama washindi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, kule mbinguni kilichoonekana kwa kanisa lilionekana mwana kondoo, lilionekana bibi harusi aliyefua mavazi yake kwa damu. Kwa hiyo tunatambulikana mbinguni Kama watu ambao mavazi yetu, maana yake utambulisho wetu umetakaswa katika damu. Tunao utambulisho unaotusaidia kupata kitu kwenye madhabahu ya mbinguni. Lazima uende ukiwa na mtazamo huo. Jina la Bwana libarikiwe.